Simba Sports Club wamewasili jijini Mwanza hapo siku ya jana kwa ajili ya mchezo wao kesho wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mzunguko wa pili dhidi ya Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Wekundu hao wanataraji kushuka majira ya saa 10 za jioni kwa ajili ya kuweza kukabiliana na miamba hiyo ya kuchimba dhahabu kutoka Geita. Itakuwa ni mechi gani? Ni mechi yenye ugumu. Ikumbuke kuwa kwenye mechi ya raundi ya kwanza katika dimba la Mkapa, Simba aliibuka na ushindi wa bao 2-0. Je, kesho nini ambacho kitatokea? Sasa tunafahamu Simba hivi sasa hawatumii lile basi lao kubwa ambalo lilikuwa linadhaminiwa na mdhamini wao Africarriers, na wakasema kuwa sababu za basi hilo kutokuonekana ni kwamba lipo gereji na linaendelea kushughulikiwa ili kuwekwa sawa na linatengenezwa na mdhamini na sio mtaani kwingineko. Sasa Haji Manara ameendelea kuweka utani wake juu ya Simba kukosa basi hilo. Picha ambayo wameonekana wakiwa mazoezini katika uwanja wa CCM Kirumba inaonesha basi fulani hivi ambalo limepakiwa pembeni, halafu hii basi ni aina ya Costa, limepaki pembeni kisha limeandikwa Simba Sports Club. Ameandika Haji Manara kama sehemu ya utani wake akisema, kwa hiyo Yuton ndio limegoma kutoka gereji au litakuwa linawekwa injini ya ndege? Si mseme ukweli ndugu zetu, tuwachangie gereji mwezi mzima. Basi ndio msafirishe Costa hadi Mwanza, hamuoni aibu? Huo ukubwa wenu upo wapi? Costa kweli hadi na Manyoro. Halafu kwa nini msikodishe Costa za Mangosha hapo hapo Mwanza? Mmewanyima riziki bure tu. Akaweka emoji za vicheko, halafu akaandika NB, wenye makosta ukiwa na betri ya gari yako haipo, toa taarifa fasta, tutakusaidia kuipata. Hivi ndivyo ambavyo ameandika kama sehemu ya utani wake Haji Manara, ambaye ni msemaji wa Yanga ambaye hajihusishi na shughuli za kisoka kwa hivi sasa.